Kwamba wale ambao hawaitambui Aqsa kwamba ni miliki ya Waislamu, kwamba ni turathi ya Kiislamu, ya kwamba ni sehemu ya tatu kati ya sehemu tatu tukufu za Uislamu, tukianza Almasjidul Haram iliyoko Makka, tukija katika Almasjidun Nabawi iliyoko Madina, tukija katika Almasjidul Aqsa, kutotambua hilo ya kwamba Al-Quds Sharif Al-Aqsa iliyoko Filastini ni moja katika miliki za Uislamu, ni moja kati ya misikiti mitatu mitukufu, ndo kukawa watu waporopokwa na maneno kama hayo ya kwamba ya nini bana vita hivi bana, kila siku Mayahudi ma Falastini, kila siku Mayahudi, si waachiwe msikiti wao? E baba, si wao wale, ni magaidi wavamizi walioingia kubomoa kwa nguvu, ambao wapata vibaraka wenzao kuweza kuwasaidia kuwadhulumu wenye sehemu kama ile, ambaye mmojawapo ni wewe ulioko hapa msikitini. Yaani wewe ulioko hapa msikitini, lile bomu likipigwa na Yahudi kupigwa Palestine, ujua hakupigwa Palestine, umepigwa wewe, kwa sababu wale wakimalizwa kule sasa watafuata mmoja baada ya mwingine, kwa sababu itikadi ya Mayahudi ni kwamba kila anayeishi katika ardhi hii ambaye si Yahudi, kwa ulimi wa Qur'ani, ambaye si Yahudi, basi huyo ni mfano wa chawa katika kichwa cha mtu. Ule chawa anapokuwa katika kichwa chako, itikadi yake huwa ni wapi pale? Itikadi yake ni kwake, lakini ni kweli ni kwake? Mwenyewe wa kichwa ni wewe mwenye kichwa. Ama itikadi yake kila anayeishi katika ardhi hii ni mfano wa tumbiri, tawao, yonda, nyani, kwa lugha utakayoielewa, anapoingia katika shamba. Ule tumbiri anapoingia katika shamba la mtu akawa yopanda mti hunu, akipanda mti hunu, akila tunda hili, akikata mti ule, itikadi yake ule tumbiri huwa nani kwa pale? Haitakidi kwamba kwake. Sasa wewe waitakidi kwamba hapa mimi na title deed ni yangu, hii ardhi ni yangu, hapa kwetu, lakini kwa itikadi ya Yahudi kwamba hapa amekuazima tu. Nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, Qur'ani yatuambia ya kwamba katika itikadi zao wao kwamba sisi ni wana wa Mungu na ni vipenzi wa Mungu. Nyinyi hii ardhi tumefanya kuwa azima tu,